Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea kafa bil mauti waidha, inatosha kwa mauti ya mmoja wenu kuwa ni mawaidha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema akthiru min hadhimi ladhati, kithirisheni kukumbuka sana kikata ladha. Na kikata ladha chenyewe ni umauti. Mwanadamu atakapokuwa kila wakati anakumbuka kifo, hatofanya mambo ya kipuuzi, hatofanya mambo ya kijahilia, atafanya vitu ambavyo jadidu safina fa innal bahra amik, atakuwa yuko tayari muda wote analiandaa jahazi lake la kuelekea akhira, kwa sababu bahari anajua anayoenda kuvuka ina kina kirefu, anaelekea katika maisha ya milele na milele huko. Ikiwa katengeneza hapa duniani, basi maisha yake ya huko yataenda kuwa mazuri, na ikiwa amevurunda hapa, huko pia hatokuwa na matokeo mazuri mwanadamu. Nakuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu, tunapofika makaburini tuwe attention kushughulikia lile ambalo limetuleta pale. Na jambo jingine, tukimaliza tu watu wa ndani ya kaburi wakitoka tu au kabla hawajatoka wameshamuweka marehemu katika mwana wa ndani. Ni nini ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa baada ya mtu kuwekwa ndani ya mwana wa ndani, umewekwa ubao, watu wanaanza kufukia walioko kaburini. Mtume alikuwa akiwaelekea masahaba akiwaambia, istaghfiru li akhiku fa innal ana yusal, mtakieni msamaha ndugu yenu hivi sasa, kwani yeye keshakuwa anaulizwa. Aliyaona hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mkiweka ubao tu tayari marehemu ameshawekwa kitako na malaika. Nyinyi hamuwezi kuona, lakini Allah anaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona hayo, ndio maana akasema muombeeni msamaha ndugu yenu hivi sasa tayari ameshakuwa anaulizwa maswala. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kitu gani? Useme kama ni mwanamke, Allahumma thabbitha bilqawli thabiti, e Mwenyezi Mungu mthibitishe dada yetu huyu, umpe kauli thabiti huko aliko, kwa sababu fa innal ana yusal, hivi sasa kesha kuwa anaulizwa. Ndio maneno aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ni mwanamme utasema Allahumma thabbituhu bilqawli thabiti, e Mwenyezi Mungu mthibitishe yeye ndugu yetu huyu maneno ya kujibu. Na kauli thabiti ni kauli la ilaha illa Allah, ni kusema hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Mtu afe na jambo hilo ndani ya moyo wake, asiwe na taraddud, asiwe na kitu chengine amekiweka ndani ya moyo wake ma Allah, pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah.